Maji ya vijana wa Suba wote. Mimi ukitaka kwa vijana wa Suba, mimi ndo msemaji. Mr. Speaker, nitaanza na mada ya Homa Bay. Tukienda Homa Bay rally ya tarehe 16, tutaanza na Rusinga, tukuje Mbita, tuende Sindo, tuende huko Nyandoto yote, turudi tumalizie Homa Bay County. Na mimi nataka niwaambie pale, kama wewe ni goon my friend, anza siku hiyo, ambia baba yako ama Gladys Wanga ama Opondo Kaluma wakununulie sanduku ikuwe kwa mlango yako, na wakununulie suti ya kukuzika nayo na tai na viatu, kwa sababu hiyo siku hatutacheza na mtu anaitwa goon. Kwanza Sifuna aliniambia akikuwa president, mimi ndo nitakuwa the minister of dealing with goons in Kenya. Kama unajua wewe ni goon, kama wewe ni goon, Sifuna akikula Biblia na kuambia utahama uende ukae Uganda, na kama utaenda Uganda bado nitakuja nikutoe Uganda na nikuweke ndani, ama unapigwa risasi kama wewe ni goon. Mimi goon mimi sitacheza naye, nikupiga risasi, naambia askari akupiga risasi ukufe, kwa sababu hawa goons ndio wanaharibu kila kitu hapa. Hata hapa Jacaranda wamejaa, wakishapatiwa 10,000 wanakaa kama zile ndama zimenyonya, anatupa miguu tu hivi, na wakipatiwa milioni 1, kama hapa Jacaranda mlipatiwa milioni 1 na bado mjakuwa matajiri, na sasa 10,000 utakuwa tajiri. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, sisi tunakuja, na mimi kama kijana yenyewe nafaitianga watu wa Homa Bay, siku hiyo tunakuja kuwauzia ajenda ya Linda Mwananchi, hakuji kuwauzia mambo ya guni. Na nimekuambia kwa free, vijana wetu, mimi ni kijana wenu, Linda Mwananchi ni tsunami ile, ukicheza na yeye unakuja wewe ni guni, watapita na wewe hadi kwa mlango ya mama yako. Sasa kama wewe unajua wewe ni goon my friend, chukua pesa vijana, kauru pesa nitiere tu etutam kama kauru pesa tudhibe ndo meru. Nimekuambia kwa Kijaluo, mimi nawaomba tu, kwa sababu hiyo siku itakuwa mwecheche, nitakuwa mbaya, nitakuwa mapanga leo, nitakuwa hakuna kucheza na mtu my friend, utakuwa unapigwa kama breakers, utakuwa unaogelea tu huko Mfangano. Ukifika Mfangano kwetu unapata tu goons wengine wanaongojea, wanakupiga kurudi Mbita. Ukifika Mbita ni kifo. Ama unajua Mbita ni mahali pabaya sana ndugu yangu, ukiwekwa hivi katikati, aje uende Rusinga, ukifika Rusinga huwezi enda, ni maji. Ukifika ukienda hivi Mbita unaenda Mfangano, ukienda hivi unaenda nini, unaenda Kotieno, pale hakuna no go zone, utapigwa ndugu yangu. My friend, mimi nataka niambie Sifuna, sisi ni vijana wako na uko na future. Mimi sasa speaker, wacha niwaambie, mimi nawaambia hapo for free. Ukienda kwa mtandao, nimekuwa TikTok hapa live, ilikuwa na around 1 to 300 wenye wana watch kitu tunaongea hapa. Mr. Speaker, tusidanganyane, hii ni wakati wa kijana, hata ufanye nini. Na mimi nawaambianga kila siku Waluhya, hii ndio wakati yenyu ya mwisho. Sifuna akicheza na hii chance, baba anga amuke hapa, Sifuna utaikuwa president. Ndio hii hii, ukidanganywa ukuwe deputy, kwa sababu sisi pia tumekutegea tu kuwe president. Babu Owino anakuja, Babu Owino akitoka kwa governor tunamweka hapo president. Sasa Sifuna, hii ndio chance yako, mtu asikudanganye. Kalonzo aende atafute kura yako, akuwe deputy wako. Matiang'i tutampatia CS ya nini ya interior, hapa ako sawa, ama education. Nimeshapanga kazi, ufinye watu iko sawa. Then huyu mtu wa koti kubwa huyu tutampatia yeye, atakuwa maybe wa kuongelelea wazee, wa kuongelea tu wazee, anaitwanga village elder na anapatiwa, alafu Sifuna atampatia magari kama 10 yenye mnampeleka Wamunyoro. Wamunyoro, mimi nataka nikuambie, Wamunyoro, wacha siasa ya ukabila. Wamunyoro, sisi tulikutetea hapa, hakuna hata kitu ulitupatia. Asante ulitupatia, bado unatuambia mitego. Wamunyoro, acha nikuambie, hii kitu ni ya Sifuna. Hata uweke tu huyo kijana wako anaitwa Methu. Methu ni nobody. No, Methu ni nobody. Sifuna ndako na nyota my friend. My friend, kitu ya mtu ni ya mtu my friend. Mimi niwaambie for free. Sifuna ni wakati yako na Waluhya. Abaluhya. Ese babola nyanga ino. Sifuna ni mwana wenywe. Nimumulekha sauri yenyu. Simulinyola president yani hadi sielo silabwa. Na Sifuna. Ise ni time yako ya kurabu Baluhya bosi osi.
Abantu baliana bakendanga ne patipati mujakaranda muno. Mulu anatembea na patipati kama mganga. Bana anasema Sifuna ni tu hawezi. Naye mwenyewe nyumba ya mabati na mshinda. Bwana Sifuna, acha nikuambie. Na kupinganga watu wanateseka wote. Ukiangalia pesa yao ni fuliza fuliza fuliza. Mtu amemaliza tu. Mimi kutoka nikuje Jacaranda hapa. Mimi nimeenda nyumbani kwetu mara 10. Huyu mwenye anaitwa sijui Asamba. Asamba ana nyumba takwao.
Na Deno.
Ekolomani ana nyumba. Mwingine sijui anaita Heart of the Land ana nyumba. Watu wote hapa wana manyumba. Nuru Okanga sijui ndio ako na nyumba tu. Nuru ako na nyumba.
Ile ni ya sister yake.
Nuru ako na nyumba, ako na bibi yake. Nuru ako na akili, my friend. Nuru amejengea mama yake nyumba hata kushinda hapo watu wa Jacaranda.
Ah, hapana, hiyo
Mimi nishaenda kwa kina Nuru. Nuru ako na kuku, ako na bata. Na ako na oyoyo. Nini walo huyu?
shida.
Unajua nyinyi mnapiga tu mdomo. Unaona ule kijana usimuoneke na hizo ndevu zake. Ule mtu mimi najua kwao. Mimi nataka niambie ndugu zangu wa Luhya. Sisi kama tuko na James Aggrey Orengo the party leader. Kama huwezi zoea James Orengo kwa hiyo Linda Mwananchi ama tu Bwana Bedi Mos Guni.
Orengo wadagi. Orengo to.
Haya. Babu Owino. Babu Owino ndio governor wa Nairobi. Sisi tunataka Waluhya. Tukuwapatia pia mkumbuke kijana wetu.
Ndio.
Tukumbuke kijana wetu huyu kijana mdogo huyu. Ukishikwa penda na kusema hata huyu guni akishikwa. Hata ukishikwa sasa wewe guni.
Babu ndiye atakutoa.
Babu naenda kukusimamia. Babu si huyo.
Babu, mimi sijapinga
Unaona? Tu simama pa guni. Huyu jamaa
Atashikwa na bangi, atashikwa
babu.
anakaa tu guni.
na bangi.
Sijapinga.
Huyu jamaa ukimpata kwa mlango yako tu, anatoka kwa plot yako. Unafikiria utapata TV yako. Huyu jamaa hati hao ndio Ruto anapatia 10,000. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie tu wa Jacaranda. Ile saa hii ile ni hoteli. Kuleni pesa, hiyo ni pesa yetu. Chukueni pesa mkichukua. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo. Nyinyi sijui mnataka nini kwa hii gavana ya Ruto hii. Mtu mwingine anasema sijui nataka nikuwe party leader, mwingine sijui anasema yeye nataka kukua Oburu.
Anataka power.
Oburu umekuwa confused. Mimi nawaambia kila siku Raila akifufuka sasa yeye vitu Oburu anafanya. Raila anasema acha tu nikufe tena. Kwa sababu huyu jamaa anakaa cartoon. Huyu jamaa anakaa tu kama cartoon. Lakini Gladys Wanga, wacha nikuambie kitu uliongea jana. Kama unajua utaharibu mkutano wetu. Gladys Wanga, hiyo boma yako tutachoma. Tutachoma. Na mimi Kidero Jasuba, mimi ni mtu wa Homa Bay na kuongelesha kama gavana wangu. Mimi sikuogopi. Mimi sikuli kwa Gladys Wanga, sikuli kwa Ruto, mimi sikuli kwa Oburu.
Lakini unamheshimu. Haulali huko.
Nataka niwaambie Wajaluo wetu mwache kutumika. Ili Luo Nyanza ndio ukitaka goon, hata huyu ni Mjaluo wasiende goon hapa. Na amesoma.
Gun for haya.
Sasa goon uko na future. Ndugu yangu, acha kazi ya goon. Hata mimi nilikuwa goon na nikawacha. Mimi siku hizi ni pastor. Mimi hata ukinichokoza saa hii, ukinichokoza nakuacha.
Kanisa gani? Kanisa gani?
Kitambo nilikuwa nacheza na wewe, ningekuwa nimepiga nawe kitambo.
Unaniombea?
Lakini mimi niko sawa. Ndugu yangu, goon, wacha nikuambie ukikuwa goon, unakuanga ukitembea na kifo kwa mkono yako hivi.
Asante.
Ndugu yangu, acha uguni. No, tulia.
Sasa babu yangu hakufanya kazi kwa bidii.
Ngoja. Ngudi anatumiaka kama suruali ya malaya. Wewe utatumika tu, watu wakibenefit up. Unaona kama sisi Sifuna akiingia na wakina Babu Owino, mimi niko tu kwa mafuta natembelea V8. Wewe bado unateseka na kutupia sawa kuchukua hii. Wacha uguni. Unaona mimi ndio wacha uguni niko msafi. Hizi pesa ni pesa tu. Hii pesa moja ndio nalipa nayo rent. Ona nimechafua. Ndugu yako acha nini uguni. Itakusaidia.
Huyo ni good.
Wewe ni kijana mzuri umesoma. Hata ni kama umesoma kwa nishiro, umemaliza form 4. Sasa kwani unafanya uguni? Wewe ni handsome boy hata kunishinda.
Bana pesa, pesa, bwana, pesa.
Ona wewe ni handsome boy hata kunishinda.
Tutam ndiye imemharibu.
Unakuwa guni. Bro, wacha kutumika kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya ndo unararuanga hivi unaingia. Na Wakenya nikimalizia, ukitaka mteseke 27 mkichagua Ruto, utatembea hadi ile suruali yenye mwanaume alinunua ina wear. Itararuka hadi baki mpira tupu. Ukienda kwa mtoni ukitoa hivi, mtu anafikiri unatoa ina wear, kumbe ni mpira. Kama Saida amemaliza miaka 4 unateseka hivi, hata ina wear imekushinda kununua. My friend, mtateseka.
Sasa mbona uvae kama imebaki kama.
Chagua tu yeye. Sisi tunajua Sifuna. Sifuna kama hutaki, tutakutandika hadi ukalie kiti.
Aya.
Tutakutandika Sifuna. Mimi nimekuambia kuna kuchapa hivyo kadri kana usale president hizo.
Ui, wewe ni pastor anataka kupiga Sifuna sasa.
Hiyo tutakuchapa, hiyo tukubembeleza. Tukishamaliza tunakwambia Mr. President pole.
Ngo.
Tume apology. Asanteni.
Ashamalizia pastor.